Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na NELLY Kamwelu. NELLY bwana, tunafahamu juzi kati hapa kuna video ambazo aliweza kuweka kwenye Snapchat yake amejikatakata na viwembe. Na katika zile video NELLY akaonekana analia sana. Watu wakasema kwa nini anajikata na viwembe kiasi hicho, atakuja siku moja akate mshipa mkuu hapa kwenye mkono alafu itakuwa ni shida. Kwa sababu anajikata kwenye mshipa kabisa ya mikono hapa. Kwa watu wakawa wanamsihi kwamba atakuja akate hapa mshipa mmoja mkuu hapa alafu damu itamvuja, atapata majanga, atakufa kabisa. Kwa akamsihi aache hiyo tabia. Lakini Mange Kimambi akatuambia sio mara yake ya kwanza kujikatakata, anajikatakata sana. Na waga akijikata anajisnap, anaweka kwenye Snapchat yake. Sasa Mange Kimambi akasema hii ya juzi ya mwisho ni kwa sababu alikuwa pale Element, alienda pale Element na alipofika kakuta Sallam SK yuko pale, ana meza yake pamoja na marafiki zake wawili wa Kiarabu na mabinti. Na mabinti kama watatu sijui. Kwa hiyo NELLY naye akabidi ajichanganye kwenye ile meza kwa sababu sanafahamiana na Sallam SK na nini, so akaamua kujichanganya pale. Sasa baada ya kujichanganya, kina Salamu akamchunia NELLY. Baada ya kumchunia, so wakawa wao wanaagiza vinywaji, lakini NELLY yeye hapati vinywaji. Kwa hiyo ikabidi amke aende kwa Salamu akamwambia, yani kuona kwamba mbona yeye yuko hapo alafu apate vinywaji. Kwa hiyo akaenda kwa Salamu akawa kama anamgongea kinywaji kwamba amwekee kwenye glasi yake kinywaji. Lakini Salamu akawa ameamka akamtolea matusi pale sijui ni nini. Mange Kimambi anasema kwamba mbea wake alikuwa anasema maneno tulikuwa tusikii Salamu anayomwambia, lakini kwa vitendo alikuwa Salamu ni kama vile alikuwa anamsihi kwamba aache kuwa omba omba. Kwa hiyo baada ya kutoka pale hasira zile, alafu mtoto wa kike kuaibishwa vile mbele za watu na nini, alafu yeye alienda pale kama anafahamiana na Salamu, kumbe wala. Sasa akafika nyumbani akaamua kujikatakata na viwembe. Watu wakaanza kumwambia, sio unaenda baa kweli, unaenda club, unaenda wapi? Hauna pesa, sio chukua hata shilingi 20,000 ufike unywe zako bia mbili urudi nyumbani. Kuna shida gani? Unaona? Kwenda sehemu kama zile alafu una pesa, mwisho wa siku unaanza kuaibika. Sasa amefanya interview na kueleza ukweli kwa nini anajikatakata na viwembe. Yeye NELLY anasema hivi.
Haya matatizo ambayo unayo ya kujikatakata kama hivyo ambavyo unajiumiza yalianza lini?
Nikiwa labda there's something that happened au nimegombana na mtu na kitu kimeniumiza sana, so hasira zangu nazitolea pale, yani napojikata tuseme hasira zangu ndo zinapungua, then niko sawa. Mimi sitaki kujiua, napenda maisha yangu.
Watu kama hivyo wanavyosema kwamba unatafuta kiki, pengine wanasema hivyo kwa sababu unapokuwa unajikata unajisnap, si ndio? Kwa nini unajikata unajisnap?
Nilitaka attention.
Unafanya hivyo kwa ajili ya kiki kwa sababu ni mikono tu, tutegemee usoni, wapi, mikononi. Pia ikasemekana kwamba sasa hivi ulijikata kwa sababu ya SALLAM SK. Haya matatizo ambayo
Unaona bwana. Kwa hiyo yeye ndo hivyo anasema hivyo kwamba bwana anapokuwa anajikata ndipo kama kuna kitu kimemkwaza, akijikata hivi madamu yale akatoka, anapata aweni, anatulia. Ni depression moja kubwa sana. Ni moja kati ya mental health mbaya sana hiyo. Mbaya sana hiyo. Asipopata matibabu ya haraka huyu binti anaweza akajizuru siku moja alafu ikawa ni shida. Kwa sababu mtu hasira zikimpanda mpaka ajikate, manake huyu hata pia ukimkwaza alafu akawa karibu na wewe anaweza akakukata pia wewe. Kwa sababu yeye mpaka aone damu ndipo akili zinamshuka. Huyu akaja akasema kwamba he, Mungu wangu, hebu niepusha na hiyo roho ya kishetani mimi. Mimi mtu akiniacha tu au akinikwaza, na move on na sio kuanza kuharibu mwili wangu. Kwa sababu kwamba bora umalize hasira zako kufanya bora umalizie hasira zako kwenye kufanya mapenzi, sio kujikata. Hiyo roho inabidi aombe sana itoke, ni pepo hilo. Ipo siku atakuja kujiua kabisa, maana shetani anakuwinda. Kwa sababu kwamba sasa kama ndo mpenzi kanikera, nifanyeje? Haya bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema ifike mahali nchi izuiwe, iuzwe, kila mtu apewe hela zake.
Pia mwingine pia akaja akasema sijasema nimejikata na kiwembe jamani, listen to the interview well. Huyo ni akaunti fake ya NELLY lakini sio ya kwake original. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ndo namtaka, nitamuudhi mpaka ajiue. Eti huyu ndo namtaka ni nani, nitamuudhi mpaka ajiue. Kwa hiyo napenda wenzako ajiue, au sio? Lakini ndo hivyo NELLY bwana, inabidi da aisee, kama ni hizo hasira inabidi upate mwanasaikolojia mmoja akae na wewe vizuri ili aweze kukushauri mambo ambayo unatakiwa ufanye ili uepukane na hilo janga, kwa sababu ni janga moja hatari sana na unaweza ukaja ukajizuru siku moja alafu ikawa ni shida. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine akaja akasema kwamba huyu ndo okay, amerudia comment kwa sababu kwamba she need a professional help. Mwingine pia akaja akasema kwamba this is mental health issue na hakuna kitu nomo hapo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mdada mzuri mashallah, lakini kajikatakata ndo hivyo jamani. Kwa sababu kwamba naelewa kila ambacho nakiongea. Anasema kwamba mimi nilikuwa ni moja kati ya waathirika, kila niliposhikwa na hasira, aidha mtu kaniboa, ni hasira zangu ziishe, nilikuwa najikata na viwembe haswa mikononi. But I think Mungu ndo alinisaidia. Nachokushauri tu sister, fanya maombi, Mungu akusaidie pia. Anasema kwamba don't take it as normal condition. Ipo siku unaweza ukajiua kabisa kwa kujikatakata. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.